Leo tarehe 10 mwezi wa 5 2025, ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, baraza la wazee likiongozwa na makamu mwenyekiti wa wazee wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, leo limefanya ziara moja kujitambulisha kwa mabaraza ya wilaya, wadi, jimbo pamoja na matawi. Lakini pili ni kukagua miradi ya serikali ambayo ipo ndani ya wilaya hii ya Micheweni, na leo wamekuja kukagua bandari hii ya Shumba mjini, wamejionea. Lakini pia kuna ujenzi wa msikiti, lakini na ofisi za bandari. Haya yote ni matunda ambayo wazee hawa wana jambo ambalo baada ya kukagua miradi hii wanataka wakenda kwa jamii sasa, kwa wazee wenzi wao, nini wakalizungumze huko, ili kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunasema kwamba isiyo kongwe haivushi, na mkoa wetu wa Kaskazini Pemba bila ya wazee hatuwezi kufika mbali. Chama cha Mapinduzi kupitia katiba yake ya mwaka 1977 imewazingatia wazee, na leo wazee wamesema kabla ya kwenda kwenye vita lazima kwanza waangalie maendeleo yaliyoletwa na mtoto wao Dr. Hussein Ali Mwinyi, na wameyaona kwamba Shumba ile ya zamani sio Shumba, ni Shumba ya sasa, iko tofauti kabisa. Wameyaona na wanasema watakwenda kuyazungumza kwa kinaga ubaga. Hivi tunasema Dr. Hussein Ali Mwinyi mitano tena, Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Rashid Hussein, nipende kushukuru kwamba leo kupata ugeni huu ambao kwa tumepata wazee kutoka mitaa mbalimbali na tumepokea sisi wazee wa Shumba ili kuwakaribisha kwenye bandari zetu ili kupata support yao. Na tunashukuru sana, tunaambia wazee karibuni sana. Na tupende kwamba kuona maendeleo anayoleta Mheshimiwa Rais Mwinyi ndiyo haya tunaendelea nayo. Na tunasema kwamba bado tunaendelea na miradi hii, ikiwa Shumba mjini kuna miradi zaidi ya 10 ambayo ameleta Mheshimiwa Mwinyi. Kuna mradi wa bandari ambao kwa poti. Hii poti lengo lake ni kuweka umoja na wenzetu nchi jirani. Na kama tunavyojua nchi ya Mombasa tuko jirani sana, kwa hiyo kupunguziwa makali ya wenzetu kuingia mjini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mwinyi kutufanyia jambo hili sana. Na tukiangalia pale mbele tunapoona ni bandari ile kitakuwa ni kiwanda cha bandari ya Manyofu ambapo ni Safiri. Pale pale tutakuwa na chuo cha uvuvi. Pale pale tutakuwa na meli 91 ambazo atazileta Mheshimiwa Mwinyi kujenga bandari nyingine. Kwa hiyo tuna miradi zaidi ya 10 Shumba mjini. Tunasema Mheshimiwa Rais Mwinyi tunakupongeza sana na tunakupa hongera sana.